Tabora, karibu Toronto.
Mafunzo mtakayopata katika semina hii yatawasaidia sana kuwapa uelewa mpana wa kutekeleza majukumu ya serikali kwa ujumla wake, lakini pia mtaongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu yenu ya kuhakikisha kuwa ofisi za wakuu wa wilaya zinatekeleza wajibu wake katika wilaya, kutokana na umuhimu wa nyanja za usimamizi wa rasilimali watu katika wilaya, uendeshaji wa serikali na masuala ya kiitifaki. Wewe ndio mkuu wa itifaki na utasaidiana sana na DSO katika kuweka itifaki. Hapo sasa ndiko pale ambako Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, amesisitiza yale tuliyoyaona, migogoro inatokana na kutotambua itifaki. Usipojua itifaki mtagombana tu. Wewe unataka ya kwako, unasahau kwamba mkuu wa wilaya ndio kiongozi wa shughuli za serikali zote kwenye wilaya, na kwamba wewe jukumu lako ni kumwezesha yeye kutekeleza majukumu yake. Usipozingatia itifaki mtagombana kila siku, kwa sababu itifaki inakuzuia wewe kugombana na mkuu wa wilaya. Kwa sababu itifaki uelewe, unaanza kugombana na mkuu wa wilaya. Ukiona na mgogoro na mkuu wa wilaya, jua kuna tatizo kiitifaki. Lakini kubwa zaidi ni usalama na utunzaji wa siri ndani ya serikali. Dasi lazima usimamie haya. Wewe ndio mkuu wa utumishi wa serikali, lazima uwe ndio mtunza siri nambari moja katika serikali, na utakuwa mkemeaji wa wale wote wanaovujisha siri za serikali. Utaweza kubainisha mipaka yenu katika mawasiliano na watumishi wengine na wananchi, na kudhibiti yale yote ambayo yanaharibia sifa ya serikali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa UMMA na Utawala Bora ina jukumu la kutoa na kuratibu mafunzo kwa watumishi wa umma kwa lengo la kuwawezesha na kuwajengea uwezo kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo katika utumishi wa umma. Hivyo semina hii itawasaidia kuwakumbusha na kuwapa nafasi ya kubadilishana uzoefu kwa baadhi ya majukumu, hasa kwa makatibu tawala wa wilaya wanaoendelea na nafasi zao.
Ziko sekta mbalimbali mtambuka katika wilaya zenu napaswa kusimamia miradi mingi ya afya. Sasa hivi tuna wanafunzi wanatakiwa kuingia kidato cha tano tarehe 14 mwezi wa 8. Miradi mingi bado iko nyuma ya elimu na mingine ya afya. Ni wajibu wenu sasa kwa kukaa na wakurugenzi wenu watendaji wa halmashauri, lakini vile vile na wakuu wenu wa wilaya na kuweza kuisimamia ipasavyo, iishe kwa wakati, kwa muda uliopangwa, lakini kwa kuzingatia thamani halisi ya fedha pamoja na ubora.
Lakini wito wangu mkubwa kwa ndugu zangu ambao mmepata nafasi ya kuhudhuria semina hii, mahudhurio ni muhimu sana katika siku zote tatu, maana vinavyofundishwa ni muhimu sana. Ni muhimu kuzingatia, lakini pia ni muhimu hata baada ya kutoka hapa tunaporudi katika vituo vyetu vya kazi kwenda kuyafanyia kazi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.